Kutoka Misri sio kazi ndogo, ni kazi kubwa ambayo imefanyika, lakini pia tupongeze Wizara ya Sanaa, Habari na Michezo kuwekeza kwenye michezo na hatimaye tumeona matunda yameanza kuonekana. Mimi nimefurahi vibaya mno, vibaya mno. Even if ligi imesimama, lakini Serengeti Boys wametuheshimisha sana sana kama wadau wa michezo.
Imewahi kutokea hiyo.
Au kwa mara ya kwanza niambie, tumeona wamefika nusu fainali na wani au robo kombe la dunia, lakini hatukuweza kufanya vizuri kama tulivyofanya sasa hivi kuenda kucheza fainali, na tunacheza na Msenegal ambaye amemtoa Morocco. Senior team ilimtoa Morocco na under 17 inamtoa Morocco. Big up sana.
Uchebe, tutoke kwenye timu ya taifa, tuendelee kwenye klabu yako ya wananchi Young Africans. Maneno yamekuwa mengi, uwanja umekuwa kama kizungumkuti. Injinia alisema uwanja utaanza kujengwa kesho, mpaka sasa hivi watu ngoma wanaona kama mbichi bado. Watu wanasema kama danganya toto hivi imetokea
Mimi niseme kwenye swala la uwanja, kwanza nipongeze uongozi wangu chini ya Engineer Hersi, chini ya GSM ambao ndio mfadhili na anaenda kututoa matongotongo wana Yanga au wanachama pamoja na mashabiki tunaoipenda klabu ya Yanga, kwamba alituambia 50 kwa 50, make sisi tumetoa ardhi, yeye anaweka mtaji wa jengo la uwanja, mmenielewa? Na hatimaye sasa hivi msitake kubishana na mimi wala msitake kubishana mwana Yanga yote. Wewe sasa hivi nenda Jangwani, ukiona mainjinia hawako pale, njoo mtuulize sisi, niko tayari kuchapa hata viboko. Uwanja wa Yanga umeshaanza kujengwa,
bado bwana.
umeanza, nakupa hiyo, uwanja umeanza
Wengi wanasema uwanja upo kwenye makaratasi.
kwenye makaratasi, twende Jangwani, umenielewa? Kila mtu sasa hivi, si wao wana kichuguu kule Bunju, na sisi tumeanzisha msingi pale, tunaanza kuposti kila sehemu, kila mtu ataposti. Mimi nikienda Jangwani nitaposti, nikienda Bunju nitaposti. Tutaangalia wapi uwanja ambao una maendeleo na upi uwanja ambao ukifika msimu ujao, mimi na uhakika chini ya GSM, chini ya Engineer Hersi, msimu ujao wa uishi kuna mechi moja tutachezea pale Jangwani.
Ah, Uchebe.
Tena naitamani ikiwezekana hiyo mechi tutakayochezea pale Jangwani iwe ya Simba na Yanga, dabi ipigwe pale, alafu tuangalie ipi pichi nzuri katika viwanja vyote tulivyo navyo Tanzania.
Alisema sema bado ni mchakato hujakamilika, ndio maana uwanja uko poli bado.
Sasa nani zile greda zinafanya nini pale? Vile vifusi vinasawazishwa vya nini pale, vya nini vile?
Yaani vizuri tulianza muda.
Ninavyokuambia leo hii greda iko pale, katapila ziko pale, zinafanya nini zile? Ana kuuliza zinafanya nini? Vile vifusi ambavyo vinasambazwa vya nini?
Unaamini
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tuko msimu uliopita.
unaamini naye miaka 2 uwanja utakamilika kweli?
So miaka miwili nakupa hiyo, amesema mwaka mmoja miezi 18 mpaka 24. Mimi nawaambieni chini ya GSM navyomjua yule tajiri wetu anavyotupenda wana Yanga, miezi 12 ule uwanja umekamilika. Huu tayari mwezi wa sita. Hapa tunapozungumza tayari tunahesabu mwezi wa sita. Sio watano is over. Mwezi wa sita mwakani, Mungu akitujalia uzima na afya, kama kuna mechi ambayo inatakiwa kuchezwa pale, tuweke Simba na Yanga ili Simba nao waingie kwenye historia kwamba dabi tulicheza kaunta chini ya uwanja wa GSM ambao umejengwa. Si umeona faida hiyo? Leo hii tunapozungumza, tuzungumze mipango ya kujenga. Tumeshaanza utekelezaji. GSM ameanza utekelezaji. Uwanja tunaenda kumiliki. Kinachomata sasa hivi kitu cha muhimu, wewe mwana Yanga popote ulipo, hamasika kulipa ada yako ya wanachama. Kama una kadi ya wanachama, nenda kakate kadi yako ya wanachama. Mimi nafikiri ule uwanja sasa hivi tuanze kutengeneza mipango na mikakati. Kama huna kadi ya wanachama, huruhusiwi kuingia pale. Otherwise mechi ni Simba na Yanga ndio unaweza ukaingia, au mechi Simba na Yanga na Azam ndio unaweza ukaenda pale kama mwanachama wa Azam, sijui mwanachama si wa Simba, shabiki. Hizo vilabu vingine vinamiliki mashabiki, sisi tuna wanachama pure. Kama mimi Uchebe Yanga nayo kadi na nalipia, na huwa silipii mwaka mmoja mmoja. Mimi kilipia kadi kuanzia miaka 5. Umenielewa? Sasa 24 mara 24 mara 5 ni shilingi ngapi? 100,000 na ngapi? Unashindwa kulipia mwanachama Ukaonekana mwanachama hai 120,000, unashindwaje? Unashindwaje? GSM anatoa mapesa yake, ameacha shughuli zake nyingine zote, anatujengea uwanja, unashindwa kulipa kadi ya wanachama. Wewe si vituko? Au unajiita mwanachama, unaipenda klabu, unaipenda katika lipi? Anayependa klabu ni moja na niseme mwanachama namba moja ni GSM. Umeelewa? Sisi wengine tunafuata. Sasa kama wewe GSM anajitolea kwa kiwango hicho, wewe unashindwa kulipa ada ya wanachama, wewe ni vituko. Wewe hakuna tofauti na wale wenzetu waliokaa huku pembeni, wanajifanyaga wanahamasisha masuala ya kadi, kumbe wanajua kabisa huo mpango wa kuja kulipia kadi za wanachama hawawezi.
Kina nani?
Wanaeleweka upande wa pili Zembwela, wao wajui, wao wajui timu wanayoshangilia kina Kisugu, hiyo hiyo, umeelewa?
Wajui. Simba Sports.
Kuna utofauti. Wenzetu wana haki ya kuto kulipia kwa sababu wana vichuguu. Leo hii ninavyozungumza Yanga, mainjinia mchana jioni wako pale, kazi inaendelea, uwanja tunaenda kuwa nao. Yaani sasa hivi nikiwa nazungumza Uchebe Yanga, nitakuwa nakwambia nataka mahojiano na mimi, njoo Jangwani.
Uchebe Tetesi Stephane Aziz Ki anaweza akarejea Dar es Salaam Young Africans. Ni sahihi Aziz Ki kurejea kwa sasa hivi?
Ni bonge moja swali zuri sana nimependa. Stephane Aziz Ki na kuhakikishia anarejea ndani ya Yanga. Ni moja mchezaji bora, ameondoka hapa kwa mafanikio makubwa. Ameondoka akiwa mfungaji bora, akiwa MVP. Uongo kweli?
Kweli.
Ameenda Wydad amefanya vizuri, ameenda Libya Ittihad amefanya vizuri. Anarejea ndani ya ardhi ya Tanzania. Kuna watu walikimbia mechi kwa sababu ya Stephane Aziz Ki. Uongo kweli? Najua hapo hamwezi kuitikia, pagumu.
Leo unajua wewe.
Ehe, najua hiyo. Umenielewa? Sasa Stephane Aziz Ki anarudi. Unajua anarudi na nani? Anakuja hapa Stephane Aziz Ki, anakuja Faisal Salum, anakuja Grimgisha left foot huku. Tena nakupa hiyo. Nakupa hiyo. Ukibisha bisha wewe. Hiyo ndio Yanga mpya msimu ujao. Left foot huku namba 11 Grimgisha. Unakuja hapa namba 10 Stephane Aziz Ki. Akitoka Stephane Aziz Ki kuna Star Boy. Umeelewa? Alafu tunarudi hapa katikati anarudi Faisal Salum, Fei Toto. Umeelewa? Marashi ya Pemba kweli kweli. Umeelewa? Alafu sasa nikwambie na vitu vingine. Nikivitaja msije mkasema kama anajidai sana. Yaani Yanga ya msimu ujao, Yanga ya msimu,
Yeah.
kama waandishi mtashindwa kusema mimi Uchebe Yanga, sio sasa hivi tena nitakuwa najiita Uchebe Yanga, naweza nikawa naitwa Uchebe Barcelona wa Yanga.
Ina maana gani?
Yanga ndio inaenda kwa level ya Barcelona. Mpira linalokuwa linapigwa ni